There are people, they think that the church is just a group of perfect people, so they are not supposed, they don't want to see any friction anywhere.
Unajua kuna watu ambao wanafikiria kanisa ni mahali ambayo watu wako wakamilifu, kwa hivyo hakuna mkwaruzano ambayo inafaa kutoka mahali.
I should not see any weakness anywhere.
Nisione mtu mwingine kama ni mdhaifu.
Nisione udhaifu mahali popote.
Nisione udhaifu mahali popote. Au ni wakamilifu.
Let me tell you this.
Ngoja nikwambie hii.
The church is just an hospital.
Oh, kanisa ni hospitali tu.
Just like an hospital.
Kanisa ni kama hospitali tu.
Why is the hospital existing?
Kwa nini hospitali iko pale?
Kwa sababu wagonjwa wako.
Wagonjwa ni wengi.
What is the reason for the existence of the hospital?
Kwa nini hospitali iko pale?
Of sickness.
Yeah?
Sickness.
Si kwa sababu ya magonjwa. Kuna kichwa.
So the same way,
Kwa hivyo hivyo ndivyo, hivyo ndivyo
the same way, the church is not made for perfect people.
kanisa sio ya watu ambao ni wakamilifu.
It's not made for perfect people.
Sio ya watu ambao ni wakamilifu.
It's where you come with your imperfections.
Ni mahala unakuja na madhaifu yako.
You come with your imperfections.
Unakuja na madhaifu yako.
And that is where now we begin to sharpen one another.
Na hapo ndipo sasa hiyo madhaifu inanolewa sasa.
We begin to sharpen one another.
Inanolewa hizo madhaifu, inanolewa.
We begin to sharpen one another.
Tunanoana, tunanoana, noana.
Until you get better.
Mpaka unakuwa sawa.
Until you get better.
Mpaka unakuwa sawa.
So if you see somebody in church misbehaving, just understand that that is still a patient, still under matibabu yake ni ile medication yake ni mrefu kidogo.
Kwa hiyo ukiona kama mtu ako kanisani na haendi vizuri, ujue huyo bado ni mgonjwa, ako katika matibabu, anapewa Panadol na Piriton, kesho diclofenac, maziwa kidogo.
Maziwa kidogo.
Kuna yule mwenye anarespond kwa Panadol, lakini kuna mwingine yake inataka adungwe sindano mbili.
Kuna huyo mwenye anapewa Panadol aponi, lakini akiweka sindano anapona.
So we have different calibers of people.
Kwa hivyo tuna watu ambao ni tofauti huku katika kanisani.
They have come for their medication.
Wamekujia matibabu yao.
They have come for their medication.
Wamekujia matibabu yao.
So don't distract them.
Kwa hivyo usiwasumbue.
Don't distract them.
Usiwasumbue.
Let them see the doctor.
Wacha waone daktari.
Let them meet the doctor.
Wacha wapatane na daktari.
Let them explain what they are feeling.
Wacha waseme kile ambacho kinawasumbua.
Then they begin to get their treatment.
Alafu sasa waanze kutibiwa.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
So don't see any slight mistake or weakness in church and you think like the whole church is gone.
Kwa hivyo usione makosa moja ama mbili kwa watu, kwa washirika wa kanisa, alafu useme ah, hiyo kanisa imepotea hiyo.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
Don't be that way.
Usikuwe hivyo.
Hallelujah.
Iron sharpens iron.
Chuma inanoa chuma.
The same way we sharpen one another.
Vivyo hivyo.